Bwana, show ya Rayvanny huko nje katika kombe la dunia, maana tunafahamu kwamba Rayvanny bwana amehusika kwenda kufanya pre show au ile countdown show ya kombe la dunia huko Marekani kwa mwaka huu hapa 2026 by FIFA wenyewe. Lakini kama unavyoelewa kwamba Rayvanny bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya mambo makubwa kweli kweli katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini at the end of the day bwana hapati ile heshima ambayo anastahili. Watu wengi sana huaga kama vile wanapuuzia, wanapotezea vitu vikubwa ambavyo Rayvanny anavifanya au anavifanya kuwakilisha nchi kwa ujumla. Wanazungumzia mambo mengine. Sasa hii issue ya Rayvanny kwenda kuperform katika jukwaa la kombe la dunia bwana ni moja kati ya vitu vikubwa sana kwa msanii wa kutoka Tanzania kuvi accomplish au kuvifanikisha. Lakini bwana, cha ajabu ni kwamba watu hawajaizungumzia sana hiyo issue. Tunaweza kusema kwamba labda huenda kutokana na kwamba huku bwana kulikuwa kuna jambo lingine limetokea Bongo, yani Wema Sepetu bwana naye pia alikuwa amejifungua. Kwa hiyo ilikuwa ni story kubwa zaidi kuliko hata issue ya Rayvanny kwenda kuperform kombe la dunia huko Marekani. Sasa akiwa ametokea Canada, Rayvanny bwana baada ya kutua tu kutouch down Tanzania, amefanya interview na amezungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vina make headline huko mitandaoni na kuhusiana na show yake kwa ujumla. Kitu ambacho kinafahamika zaidi kuhusiana na vitu ambavyo anavyovifanya Rayvanny ni kwamba watu wanamuunderestimate, yani watu hawamchukulii serious, watu hawampi ukubwa, heshima ambayo anastahili, kwa sababu mambo makubwa sana anafanya huyu jamaa, lakini watu hawayazungumzia, hawayapi ya time ya kutosha. Sasa Rayvanny bwana ametoa kauli akidai kwamba nichukulieni poa tu, nafanya kwa vitendo. Rayvanny bwana ameelezea kuhusiana na show yake ya Countdown. Hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa bwana kuna page ameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Rayvanny amewasili nchini akitokea Canada baada ya kushiriki katika tamasha la FIFA World Cup kwa mwaka huu hapa 2026 Countdown Concert. Bwana hebu angalia bwana, utambulisho wenyewe unaambiwa kwamba Rayvanny amewasili nchini Tanzania kutoka Canada baada ya kushiriki katika tamasha la FIFA World Cup 2026 Countdown Concert. Yani kwenye Countdown Concert ya FIFA kuelekea katika kombe la dunia. Bwana katika show za uzinduzi, utangulizi, Rayvanny naye pia alikuwa akiperform. Bwana, Countdown Concert hiyo ya FIFA imewakutanisha wasanii mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali duniani. Sasa akizungumza mara tu baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam, ni kwamba Rayvanny amesema kwamba baadhi ya watu bado wanamchukulia poa na kudhani kwamba ni mafanikio yake ya kimataifa yanatokana na bahati au kujipenyeza kwenye fursa. Bwana watu kweli bwana, kuna watu kweli wanachukulia kama vile labda Rayvanny bwana yeye amebahatisha, anabahatisha bahatisha hivi vitu, lakini tunaona kila mwaka anakuja na jambo kubwa, kila mwaka anafanya jambo international, yani la kimataifa. Lakini watu wanasema kwamba tu bwana ni ngoma ya Tetema, labda amefanya collab na wasanii kutoka nje, ndio hiyo inayompa nafasi au inamfungulia hizo opportunity, lakini still bwana Rayvanny anapambana kweli kweli kujitangaza kimataifa. Kwa hiyo watu wanamchukulia poa na yeye mwenyewe ametambua hilo na amewaambia kwamba yeye ataendelea kuprove vitu kwa vitendo. Lakini pia akaendelea kusema kwamba badala ya kuthamini juhudi zake, kazi zake pamoja na ndoto kubwa alizokuwa nazo na anazowekeza kila siku. Rayvanny amesikika akisema kwamba endeleeni kunichukulia poa, mimi nafanya kwa vitendo tu. Rayvanny alisikika akizungumza hivyo. Lakini pia vile vile ushiriki wake katika tukio hilo ni miongoni mwa hatua kubwa zinazozidi kuthibitisha nafasi ya mziki wa Tanzania katika ramani ya burudani kimataifa. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza Rayvanny bwana, wadau mbalimbali hapa wamekuja kujitokeza na kuweka maoni yao kwenye comment section. Kwa mfano kuna hapa anaitwa Cleopatra ameandika kwamba bwana, nilale mie nisije nikasonga ugari mara mbili. Kuna mwingine amekuja hapa akaandika kwamba bwana, huyu jamaa ameshapotea. Da bwana, haya maajabu. Mtu ametoka kuperform FIFA wanasema amepotea. Kuna mwingine amesema kwamba bwana anafanya poa kweli, ila sasa hayo maneno siku akiteleza watayatumia watu.
Kuna mwingine hapa anaitwa Will anasema kwamba bwana International Boy, bwana kaka Tanzania unakaa juu ila kimziki wewe sio wa huku Bongo. Kuna mtu ameandika hivyo. Yaani bwana katika ramani ya mziki jamaa anafanya vizuri sana. Kuna mwingine amesema kwamba bwana hongera sana mwenetu wa Bongo, si unawajua tena hatupostigi vya kwetu wala hatusapoti vya kwetu, hata kama ni kidogo hatushukuru, ila ili kufikia pakubwa inabidi tuanze padogo padogo, mdogo mdogo tutafika. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa kifupi ni kwamba Vanny Boy amefanya mambo mazito, mambo makubwa, sio kawaida. Ukiangalia tu wewe mwenyewe unakuwa unaelewa jinsi gani ambavyo Rayvanny bwana anavyojituma na anavyozidi kutanua wigo wa mziki wake kimataifa, japokuwa watu wanachukulia poa. So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau nadhani utakuwa unaelewa nini tunazungumzia, lakini mambo mengine mengi sana ambayo Rayvanny ameyafanya ameyaelezea kiundani zaidi. Na bwana Rayvanny baada ya kutua Bongo mambo yameibuka ni mengi sana. Kwanza kabisa alivyotua tu ikabidi kwanza aanze kufafanua kuhusiana na show ambayo ameifanya kule Marekani. Nadhani watu wengi sana walikuwa wanataka kujua kwamba bwana Rayvanny show aliyoifanya bwana, mbona kama vile ni show fulani hivi kwa ajili tu ya mashabiki, lakini hajaperform kwa ajili ya FIFA yenyewe kabisa. Umeona bwana, so kwa kifupi ni kwamba Rayvanny yeye mwenyewe imebidi aelezee sasa kiundani zaidi kuhusiana na kile ambacho amekifanya kule Marekani. Umeona bwana, ameelezea mambo mengi sana, na moja kati ya point ambazo amezizungumza bwana Rayvanny ameelezea kwamba ile show kwanza aliyoifanya inaheshimika FIFA. Maana watu walikuwa wanasema kwamba ile show aliyoifanya Rayvanny bwana FIFA bwana ni kama vile haitambuliki. Sasa yeye ikabidi aelezee vizuri kwamba show ile bwana ilikuwa ni kwa ajili ya countdown, kwa ajili ya mapokezi, yani ni countdown ya mapokezi ya uzinduzi wa kombe la dunia. Kwa hiyo ni moja kati ya show muhimu sana ambacho yeye amekifanya, lakini pia vile vile haja perform pamoja na wakina Burna Boy, Tyla kwa sababu yeye nyimbo zake ambazo ameziimba hazikuwepo katika album ya FIFA. Yani yeye Rayvanny hakurekodi wimbo specific kwa ajili ya FIFA World Cup, lakini hawa wengine wameperform zile nyimbo kwa sababu wameperform katika show main event kwa sababu wana nyimbo ambazo zipo katika album ya FIFA, nyimbo ambazo zinahusiana na World Cup, tofauti na yeye. Kwa hiyo wakina Burna Boy, wakina Shakira, Tyla pamoja na Nora Fatehi mwenyewe pia wale wameishaandaa nyimbo rasmi kwa ajili ya kombe la dunia. Sasa wasanii ambao walikuwa na hawajaandaa nyimbo rasmi kwa ajili ya kombe la dunia ndo akaperform kwanza kwa ajili ya mapokezi au countdown ya kombe la dunia, kwa maana ya kwamba hata Davido naye pia aliperform kwenye countdown ya kombe la dunia, sio katika main event kama the way ambavyo Rema alivyo perform. Sasa katika swala zima la kuthibitisha hilo ndo maana Rayvanny akauliza kwamba je, mmemwona Tyla ameimba nyimbo yake Water hit song, au labda mmemwona Nora Fatehi ameimba Tetema, au mmemwona labda Burna Boy ameimba nyimbo yake ambayo ina hit, au Rema kuimba Calm Down? Hapana, ni kwamba wale wote walikuwa na nyimbo tofauti kabisa na za kwao ambazo zimezoeleka, walitunga nyimbo specific kwa ajili ya FIFA. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, wale walikuwa na nyimbo za kombe la dunia na ndio maana wakaperform kwenye main event. Na hapa chini bwana Rayvanny pia vile vile bwana amemshukuru sana Nora Fatehi kwa sababu opportunity nyingi sana, milango mingi sana imefunguka kwake yeye Rayvanny kutokana tu na kwamba amefanya collab na mwanadada huyo Nora Fatehi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana Rayvanny amerudisha shukrani, fadhila kwa Nora Fatehi kwa opportunity ambazo amemfungulia. Sasa hapa bwana, katika page mbalimbali zimekuja kuzungumzia hilo swala. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Rayvanny anasema kwamba ushiriki wake katika tamasha la FIFA World Cup kwa mwaka huu 2026 Countdown Concert ni mafanikio makubwa sana katika safari yake ya mziki na ni jambo ambalo lililopaswa kuchukuliwa, ni jambo ambalo lisilopaswa kuchukuliwa kawaida.
Akizungumza mara baada ya kutua au kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam akitokea Canada, Rayvanny anasema kwamba tamasha hilo ni sehemu ya matukio rasmi kabisa yanayotambulika na FIFA, ambapo wasanii huwaga wanapata nafasi ya kutumbuiza kuelekea kuanza kwa mechi za kombe la dunia. Rayvanny amesema kwamba kushiriki katika jukwaa hilo kumemwongezea heshima na kuweka alama muhimu katika historia ya kazi zake za kimziki huku akiendelea kuiwakilisha Tanzania katika majukwaa makubwa ya kimataifa.